Unawaona ni watu wenye maarifa makubwa sana. Hamna mtu mjinga anayeshambuliwa. Wanaoshambuliwa ni wenye maakili tu. Yaani chizi apigwe mawe hata siku moja. Chizi anaachwa anapita. Wanaopigwa mawe ni watu wenye akili, wanaoshambuliwa ni watu wenye uwezo mkubwa. Tunataka leo mheshimiwa, tuambie wapinzani kupitia hadhara hii, kupitia sisi UVCCM. Watu lazima wafahamu nini maana ya demokrasia. Wakitaka demokrasia ya kweli wataipata ndani ya sisi. Wakitaka siasa ya kweli wataipata ndani ya sisi. Sisi uwezo wa siasa, nataka niwaambie ndugu zangu, siasa sio kupiga kelele. Siasa ni wala sio kuongea kwa nguvu. Siasa ni kuongea kwa hoja. Kama wana hoja waje mezani, kama wana hoja wakalale kwao. Karibu mgeni rasmi.
Kunduchi oye! Kilongawima oye! Asante sana viongozi wa umoja wa vijana kata ya Kunduchi. Asanteni sana wana Kilongawima na wana CCM wa kata ya Kunduchi tuliojitokeza leo hapa. Kwa sababu ya muda na kusema ukweli, kikao hakikuwa changu, kilikuwa cha mwenyekiti wilaya ya Kinondoni, lakini kwa bahati mbaya wakati amefika hapa nusu saa baadaye alipigiwa simu akawa anahitajika kwenye kazi maalum, akalazimika kuondoka, na kwa sababu mimi mlezi nilikuwepo, niliyempokea akaniachia majukumu yote kama mlezi wa jumuiya zote kata ya Kunduchi kwa mujibu wa katiba ya CCM. Na niwaambie tu wasiojua, mimi ilipo jumuiya yoyote nipo, wakiwepo UWT nipo, ikiwa ni jumuiya ya wazazi nipo, na leo ni jumuiya ya vijana niko hapa. Lengo kubwa la kikao hiki sio tu kuambia wana CCM, lakini kuambia wananchi wote wa Kilongawima kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa mwezi wa 11. Lengo ni kupata viongozi wazuri. Viongozi wazuri kusema ukweli wanatoka CCM. Na kwenye chama chetu kama ilivyosema katibu wangu wa vijana, chama hiki kina demokrasia ya kutosha. Tumesema Mama Samia mitano, lakini tukasema diwani, wabunge na wenye viti wa serikali ya mitaa, ngoma inaingia katikati. Hii ndio CCM. Mtu atapimwa kutokana na kila alichokifanya. Mitano ni kwa Mama Samia peke yake. Nilikuwa nasikia mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa anasoma ilani ya utekelezaji. Kusema ukweli amefanya vizuri sana. Mimi ni kiongozi wa chama ngazi ya kata. Ninayo mitaa 6. Lakini na mheshimiwa diwani. Wote hawa wako chini yangu. Tumekuwa tukiangalia kazi mbalimbali ambazo wamekuwa wakifanya. Pale tunapoona kuna matatizo tunaitana vikao vya ndani, tunaelekezana pale Kilongawima kafanye 1 2 3. Kwa hivyo kwa utekelezaji wa ilani niliyoisikia hapa, kwa asilimia kubwa sana imetekelezwa na sisi serikali ya CCM. Na mwenyekiti wetu wa mtaa amekuwa muwazi, hasa mtaa wa Kilongawima ambao na mimi nimehudhuria vikao kadhaa vya serikali. Amekuwa muwazi pale ambapo kuna changamoto, anasema hapa kuna changamoto, tunaendelea kuitafutia ufumbuzi. Na huo ndio ukweli. Hakuna ambako changamoto zinaweza zikaisha zote kwa siku moja, lakini zile za msingi zimeendelea kutatuliwa. Lakini tunalo jambo moja, na amekuwa akilipigia kelele mwenyekiti wangu wa mtaa hapa, hata kwenye vikao vyetu vya chama, ambayo ni miundombinu kwa maana ya barabara za Kilongawima. Na niwaambie, upo mpango mkakati wa serikali ya manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya barabara hizi za Kilongawima, na hasa katika mradi ule wa DMDP. Kwa hiyo ipo mipango mizuri katika awamu ya pili ya miradi ile, barabara nyingi za Kilongawima zitakuwa sasa kwa kiwango cha lami. Tuombe Mungu atupe uhai, lakini na sisi tuendelee kupush ili hizo fedha ziweze kuja kwa haraka. Nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema mwezi wa 11 ni uchaguzi wa serikali ya mtaa. Lakini tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 tutakuwa na uandikishaji wa daftari la wakazi. Daftari ambalo ndilo linaloenda kuchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa na sisi wana CCM Kilongawima tuko wengi. Tukishikana wawili wawili tu tukaenda kujiandikisha, uchaguzi unaokuja tunashinda kiulaini sana. Kwa ombi langu na rai yangu kwenu wana Kilongawima na wana Kunduchi, hasa wana CCM, tunapokwenda kuandikisha daftari la wakazi, twende kwa wingi, tujitokeze, tuhamasishane ili twende tukajiandikishe na mwisho wa siku tushinde uchaguzi tukaenda kufanyika tarehe 11 mwezi wa 10 na Moja. CCM oye! Kilonga wima safi! Jamani, chama chetu ndicho kinachoongoza serikali na serikali ina sheria zake. Sheria ya mikutano kwa mujibu wa serikali, mikutano inatakiwa iishe saa 12. Tuliomba pale, wakati tuko pale tuliomba viongozi wanaohusika, tukasema tunaomba tuzidishe kidogo kwa sababu majukumu yalikuwa mengi, lakini vile vile kulikuwa kuna shughuli zingine zinaendelea kwenye kata yetu, ndio maana wajumbe walichelewa, wananchi walichelewa, walikuwa wanawajibika na mambo mengine ya msingi kwenye kata yetu katika maeneo mbalimbali. Baada ya kusema haya, mimi nisiwe na mengi sana, niwaombe tena.